Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, tayari tumeshawasili hapa bandarini ni visiwani Zanzibar. Kubwa ambalo limetuleta hapa ni mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo utawakutanisha vigogo hawa wa Dar es Salaam, mmoja kutokea kule mitaa ya Msimbazi, lakini mwingine kutokea mitaa ya Chamazi, yani matajiri kutokea kule Chamazi. Azam FC wanakwenda kumkaribisha nyumbani Simba Sports Club. Kumbuka hii ni Mzizima Dabi ndio ambayo imetuleta hapa. Mnyama Simba Sports Club yupo ugenini New Amaan Complex Zanzibari akizisaka alama tatu muhimu. Je, nani kudondosha alama tatu muhimu siku ya kesho katika dimba la New Amaan Complex liliyopo kule visiwani Zanzibar? Kubwa zaidi, mnyama anahitaji alama tatu, lakini pia Azam FC anaitaka alama tatu. Karata yako unatupa kwa nani? Sisi kama PMBet tupo hapa kuhakikishia kwamba unapata kile ambacho unastahili. Cha kufanya, tembelea tovuti yetu ya www.pmbet.co.tz. Lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo usikate tamaa, sisi kama PMBet tumekukumbuka. Bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Kutokea hapo utaweza kujiunga na unaweza kubashiri michezo ya kubashiri pamoja na michezo ya kasino. Mimi naitwa Betha Mswaga, endelea kufuatilia PMTV.
Okay. Matarajio yako ni yapi kuelekea mchezo huu?
Mja ligi ni ngumu, maana ligi ni ngumu, kwa hiyo atakayecheza vizuri atakayeshinda.
Kikosi cha Azam FC ni miongoni mwa vikosi bora sana ligi kuu. Hamna hofu kwamba mchezo huu utakwenda kuwa mgumu kwa namna moja au nyingine?
Timu zote, ligi ni ngumu kwa timu zote. Kana vizuri zote.
Ila ushindi upo.
Majaliwa Mwenyezi Mungu. Namuomba Mwenyezi
Ni kikosi amini benchi la ufundi la Simba hili hapo linashuka, kocha Fadlu Davids akiwa na Selemani Matola, lakini pia wako makocha wengine wa viungo, wako makocha magolikipa hapa, namna ambavyo wamewasili hapa visiwani Zanzibar kujiandaa na mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Azam ambao utapigwa siku ya Alhamis majira ya saa 2:30 usiku. Meneja wa timu wa Simba Sports Club huyu hapo, namna ambavyo anateremka taratibu kabisa akiwasili hapa bandarini Zanzibari, kuhakikisha kwamba wanakwenda kujiandaa vizuri na mchezo wao wa Azam. Lakini yuko pale Murtaza Mangungu, naye anashuka hapo taratibu kabisa, yuko tayari kuangalia mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo anakwenda kukabiliana na Azam FC katika dimba la New Amaan Complex. Huyu hapo Mangungu ameshawasili hapa na kibegi chake mkononi akiwa na koti la suti. Bwana, sio mchezo. Semaji la ubaya ubwela, semaji la mnyama Simba Sports Club, huyu hapo Ahmed Ali naye ameshatua hapa kuelekea katika mchezo wao, yuko Kamil Gado. Nam ni striker refu kuliko goli, huyu hapo Haluki ni wa goli, Steven Mukwala huyu hapo mshambuliaji wa klabu ya Simba, lakini nyuma yake yupo golikipa Ali Salim naye anashuka hapa taratibu kabisa. Kikosi cha Simba ndivyo ambavyo kimetua hapa bandarini Zanzibar, visiwani Zanzibar. Yuko hapo Fabrice Luamba Ngoma, huyu hapo ameshawasili naye taratibu kabisa. Ni maandalizi kuelekea mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Azam FC utakaopigwa Alhamis majira ya saa 2:30 usiku. Joshua Mutale SGR, mchezaji mwenye kasi kama treni ya umeme SGR. Lakini yuko hapa namuona Karabu naye anashuka hapa. Kikosi cha Simba namna ambavyo kimewasili hapa bandarini visiwani Zanzibar kujiandaa na mchezo wao. Wanachezaji wanashuka hapa, yupo hapa Karabu, lakini namuona Valentino, lakini si Valentino tu, yuko hapa Kibu Dennis, mchezaji huyo nyota wa klabu ya Simba, yuko hapa Jean Charles Ahoua, naye huyo hapa namna anavyoshuka, kiungo wa boli huyo kutokea pale mitaa ya Twiga na Msimbazi. Yuko Che Malone Fondoh, Yuko Ateba, yuko pia hapa kuhakikisha kwamba wanajiandaa vizuri na mchezo wao, lakini yuko Musa Pinpin Camara huyu hapo, Shomari Kapombe naye pia amewasili hapa. Yote hii ni kuelekea katika mchezo wao wa ligi dhidi ya Debora Fernandes Mavambo, naye amewasili hapa. Kikosi cha Simba karibia chote ndicho hichi hapa ambacho kinashuka, lakini yuko hapa kapteni wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala, lakini yuko Edwin Balua naye ameshawasili hapa. Squad nzima ambayo imetoka kule bara na kuwasili hapa visiwani Zanzibar ni maandalizi kuelekea mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Azam. Matajiri kutokea kule Chamazi ndio wenyeji wa mchezo huu ambapo unakwenda kupigwa panapo majaliwa kesho saa 2:30 usiku. Utakwenda kushuhudia mbungi Mzizima Dabi ikizizima pale katika dimba la New Amaan Complex saa 2:30 usiku. Nani kudondosha alama tatu katika dimba hilo la New Amani Complex? Lakini.